Sultan Alfani.
Karibu tuangazie kwa pamoja miaka 60 ya mafanikio ya Muungano katika nishati ya umeme.
Visiwani mama kuna utamu wake, maji ya Pemba, Zanzibar, visiwa vya kwetu we.
Historia inaeleza kwamba baada ya uhuru upatikanaji wa umeme ulikuwa ni wa nadra na mara nyingi uliishia maeneo ya mjini tu. Tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 1964, Tanganyika na Zanzibar ziliungana na kuimarisha ushirikiano katika masuala ya nishati ya umeme. Ilipofika mwaka 1980, ilijengwa njia ya kwanza ya usafirishaji umeme wa ardhini, yani underground cable, yenye uwezo wa megawati 45, ambapo baadaye mahitaji yaliongezeka na kufanya njia nyingine ya kusafirisha umeme kwenda visiwani humo yenye uwezo wa megawati 100 kujengwa. Mwaka 2010 Pemba iliunganishwa na Tanzania bara kupitia kituo cha Majani Mapana Tanga kwa ujenzi wa laini ya megawati 20 kufikisha umeme visiwani humo. Njia hizi zote za kusafirisha umeme ndizo zinazoendelea kutumika mpaka sasa kuhakikisha visiwa vya Zanzibar vinapata huduma ya umeme. Ifahamike kwamba juhudi za kuendelea kuipatia Zanzibar umeme wa uhakika zilifanyika katika kila awamu katika utekelezaji wa wajibu huo. Na sasa ni miaka 60 ya mafanikio makubwa ambapo TANESCO wameendelea kushirikiana na ZECO kwenye kuhakikisha huduma ya umeme inawafikia wananchi wote na kuwezesha ongezeko la wateja kwa upande wa ZECO, ambapo wamefanikiwa kuwaunganishia umeme takriban wananchi 93,124. Kwa kutambua umuhimu wa ushirikiano wa TANESCO na ZECO, hati ya makubaliano kati ya Wizara ya Nishati ya Tanzania Bara na Wizara ya Maji, Nishati na Madini ya Zanzibar ilisainiwa, ambapo makubaliano ya kuimarisha ushirikiano katika sekta ya nishati yalifanyika tarehe 12 Novemba 2023 ili kuendeleza ushirikiano katika masuala ya nishati ikiwemo uzalishaji wa umeme, usafirishaji, usambazaji, uendeshaji, matengenezo, msaada wa kiufundi, mafunzo na kujengeana uwezo. Wakati tunaposherehekea miaka 60 ya Muungano, ushirikiano wa TANESCO na ZECO utaendelea kuwa wa umuhimu katika kuimarisha upatikanaji wa huduma ya umeme, kuchochea uchumi wa viwanda na utekelezaji mikakati ya kuwa na nishati ya umeme endelevu, tukiwa pamoja, tukiimarisha muungano wetu na kuangaza maisha kwa kila Mtanzania.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.